Karibu tena tuendelee kufahamu kile ambacho kimeendelea katika familia ya Nandy baada ya siku ya leo Nandy kuweza kufikwa na jambo zito ambalo lilimfanya aweze kumwaga machozi katika mitandao ya kijamii. Mnakumbuka posti ambayo Nandy aliweza kushare siku ya leo akiwa analalamika kwamba siku yake haijaenda vizuri na sijui itakuwaje kutokana na yale ambayo mfanyakazi wake ameweza kuyafanya kwa mwanae huyo Naya. Nandy aliweza kushare posti hii hapa, yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Huu ni ujumbe mzito ambao Nandy ameweza kushare katika mitandao ya kijamii. Hatua ya mfanyakazi wake huyu wa ndani Maria kuweza kumfanyia tukio kubwa ambalo limemfanya Nandy siku ya leo kuweza kuingiwa na huzuni, majonzi makubwa kwa sakata hilo ambalo liliweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Na muda mchache uliopita Nandy pamoja na Billnass waweza kushare posti wakiwa wametoka katika jengo la hospitali, huku Nandy akiwa na furaha kuweza kuonyesha tabasamu baada tu ya kuweza kuonekana wakiwa katika hali hiyo ya furaha baada ya tukio kubwa ambalo dada wa kazi wa Nandy alilifanya siku ya leo na kuweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. Nandy aliweza kushare posti hii muda mchache uliopita kudai kwamba sijategemea kama unaweza kufanya hivyo Memo da. Haya ni maneno ya Nandy ambayo yalijawa na huzuni pamoja na majonzi makubwa kuweza kufanyiwa tukio kubwa na mfanyakazi wake huyu wa ndani kuweza kuumizwa kwelikweli, na hatimaye akawa ameweza kushare katika mitandao ya kijamii kuwafahamisha mashabiki kwamba mfanyakazi wake huyu wa ndani Maria amemfanyia tukio la ajabu sana na kuweza kumuumiza, kumshtua moyo wake. Nandy alishare ujumbe huu kwamba sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo da, huku akiwa analia kwelikweli kutokana na mtoto wake huyo Naya kuweza kusemekana kwamba mfanyakazi huyo wa Nandy alikuwa akifua maeneo ya uani na huku Naya alikuwa akicheza maeneo ya pale karibu, na ghafla mfanyakazi huyo wakati anaanika nguo pembeni katika kamba, ghafla mtoto wa Nandy akawa ameenda kuchezea maji katika jaba hilo ambalo lilikuwa limejaa maji, na hatimaye mtoto akawa ameweza kudumbukia katika jaba hilo la maji. Hizi ni za ndani kabisa ambazo zimeendelea kutrendi kusemekana kwamba tatizo ama jambo kubwa la Nandy kuweza kufikwa na huzuni mkubwa kwa mwanae huyo Naya na kuweza kumlaumu mfanyakazi wake huyu wa ndani Maria ni kutokana na uzembe wa Maria ambao ameweza kufanya siku ya leo, kwamba hakutegemea kama Maria angeweza kufanya tukio hilo la kuweza kumwacha mtoto peke yake na yeye kwenda kuanika nguo huku mtoto akiwa anachezea maji na hatimaye mtoto kuweza kujikuta yuko ndani ya maji. Kama tukio hilo kuweza kuzua taharuki kubwa nyumbani kwa Nandy, na hatimaye Nandy akawa ameweza kumuokoa mwanae huyo na kumkimbiza haraka sana hospitalini. Hili ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, mtoto wa Nandy kuweza kukutwa na sakata kubwa la kuweza kulowekwa katika jaba. Yani mfanyakazi huyo aliweza kumwacha mtoto peke yake na hatimaye mtoto akawa ameweza kujikuta yuko ndani ya jaba, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kubwa sana nyumbani kwa Nandy, na ghafla akawa ameweza kumchukua mtoto na kumpeleka hospitalini, na taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa mtoto wa Nandy anaendelea vizuri, na aliweza kuonekana katika video mbalimbali huko Snapchat wakiwa pamoja na mume wake huyo Billnass wakiwa wanatoka hospitalini baada ya kumpeleka mtoto hospitalini na kuweza kupatiwa matibabu haraka sana. Huyu ni dada wa kazi wa Nandy anayefahamika kwa jina la Maria, kitu ambacho kimeweza kumponza kwa kuweza kumwacha mtoto peke yake, na Nandy hakutegemea kama Maria angeweza kumfanyia hivyo, kuweza kujisahau kumwacha mtoto wake huyo mdogo kuweza kuchezea maji katika jaba na hatimaye kujikuta mtoto yuko ndani ya jaba. Na uzuri mtoto huyo aliweza kuwaiwa faster na wakawa wameweza kumkimbiza hospitalini, na hatimaye kwa sasa Naya anaendelea vizuri, amepona kabisa. Hii ni posti ambayo Nandy ameweza kuishare huko wakiwa hospitalini, yeye pamoja na mume wake huyo Billnass wakiwa wanatoka katika matibabu baada ya kuweza kumwaisha mtoto wao huyo Naya kwa tukio kubwa ambalo liliweza kumtokea siku ya leo na kumfanya Nandy aweze kuumia sana na kuweza kushare katika mitandao ya kijamii kwamba mfanyakazi wake huyo Maria amemfanyia jambo la kusikitisha sana na Mungu amsaidie huyo Nandy kuweza kumkuta mtoto akiwa ndani ya jaba na kuweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nandy kushindwa kujizuia na kuweza kumlaumu sana mfanyakazi wake huyo Maria kwa uzembe ambao aliweza kufanya kumwacha mtoto peke yake wakati yeye anafua huko uani na kusababisha Mtoto kuweza kufikwa na majanga hayo mazito na hatimaye fanya Nandy aweze kuumia sana na siku yake ya leo kwenda vibaya, kuweza kushare kwamba Mungu amsaidie kwa tukio ambalo limeweza kumkuta mwanae huyo Naya. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na habari kubwa ambayo iliweza kutrendi, mtoto wa Naya pamoja na mfanyakazi ama dada wa kazi kuweza kusababisha tukio kubwa kwa mwanae huyo Naya, na hatimaye Nandy kuweza kumlaumu sana dada wa kazi kwa tukio ambalo aliweza kulifanya kuweza kusababisha Naya kulowekwa katika jaba, kuweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kwamba mtoto wa Nandy amelowekwa na mfanyakazi katika jaba, kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kubwa na gumzo katika mitandao ya kijamii. Ila kwa sasa mtoto anaendelea vizuri, yupo katika hali ya mwanzo, yuko anaendelea vizuri kabisa, na Nandy aliweza kushare post kuwafahamisha mashabiki kwamba mtoto wake huyo Naya anaendelea vizuri na amerudi katika hali yake ya mwanzo, ameweza kupona kabisa na waliweza kuonekana wenye furaha baada tu ya kuweza kurejea hapo nyumbani. Na dada wa kazi hajafukuzwa kama ilivyosemekana kwamba dada wa kazi ameweza kufukuzwa. Dada wa kazi bado yuko nyumbani kwa Nandy. Nandy ameweza kumsamehe kwa tukio kubwa ambalo ameweza kulifanya siku ya leo asubuhi. Nandy ameweza kumpa ushauri, kuweza kumuhusia kwamba asiwe anakaa mbali na mtoto kwa sababu mtoto bado ni mdogo, hivyo kuna mambo mengine inabidi kazi huyo awe mwangalifu sana anapokuwa anafua, pia hata kupika. Mtoto hatakiwi kuweza kuachwa peke yake kwa sababu anaweza katokea janga kama lilivyotokea siku ya leo, mtoto wa Nandy kulowekwa katika jaba. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.